Leo tupo maeneo ya Mbagala hapa, lakini moja ya kitu ambacho kikubwa kimetufanya tuje hapa ni kuhusiana na msanii mkubwa tu ambaye anaigiza, na moja ya kitu ambacho kimetufanya tushangae ni kwamba wanatuambia amepata ukichaa, na sio jambo la kwanza, ni mara kadhaa huwa anakuja anachukuliwa, lakini bado pia anarudi tena kwenye majalala hapa Mbagala. Sasa watatuambia ilikuwaje. Kwa watu ambao wanamfahamu ameigiza na kama na kina Tin White, kina Ringo, anajiita Jitu la Msitu. Au Bisho nani? Bisho wa Mbagala, kitu kama hicho. Sasa atatuambia ilikuwaje na kwa nini yupo kwenye hii hali. Sasa atatuambia hapa kuna watu ambao wametuita hapa sasa, na watuambie jinsi ilivyokuwa kwamba wanamfahamu vipi na ilikuwaje, moment yake iko vipi mpaka anakuwa kwenye haya mazingira ya ukichaa kama unavyomuona hapo. Huyu hapo huyo. Nadhani sura sio ngeni sana kwa watu ambao wanafuatilia hapa sasa hivi Foxe TV, huyu Jitu la Msitu. Atatuambia ilikuwaje, na watu kibao kama hapa ndo wanataka kumchukua. Wametuita hapa ili tujue tunafanyaje katika mazingira mengine ya kujua hii hali imetokana vipi na ukichaa. Dada njoo kwa hapa mbele kidogo. Haya dada, hebu angalia huku tuone. Kaa kwa hapa, kaa kwa hapa. Yes. Aha. Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa, najua huku ni Mbagala. Ehe, ungejitambulisha unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuena.
Zuena. Ni nani yake?
Yule pale nashangaa sasa hivi mko mtazimu jamani, kaka yetu.
Unamfahamu kama nani?
Yule namfahamu kama mtoto tu, ni msanii mkubwa ambaye yupo, lakini sasa hivi nahisi amechanganyikiwa. Tutamsaidiaje sijui ndugu yetu. Hebu tumsaidie kwa wakati.
Hii ni mara ngapi labda yupo kwenye hiyo hali unamuona?
Tangu yani huyu akishachukuliwa tu anapelekwa kwao, afu tena vile vile anarudi tena katika mazingira kama haya. Sisi tunashangaa, sijui tutafanikiwa tumsaidie vipi.
Kuna mtu mwingine ambaye anamfahamu kidogo Jitu la Msitu? Yupo? Ambaye kidogo anamfahamu Jitu la Msitu akajieleza vizuri kidogo hapa. Kaka, habari?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Azizi.
Aziz.
Yeah.
Okay. Unamfahamu vipi blaza hapa?
Mimi ninavyofahamu kama pale mimi jirani yangu. Nakaa naye nyumba hii na hii. Lakini mazingira kama haya yanayotokea sio mara moja, sio mara mbili. Ndugu zake kimfuata akirudi tu huku anakuja. Kwa upande wa usanaa yeye analalamika kila siku ndugu zake wanamfelisha. Mara kwanza tulimchukua tukaweka kwa mganga, akawa fresh, akawa na dada yake akawa fresh, akawa sawa, akawa anaenda kwao. Kurudi tena kama haya anatokea.
Ina maana wanasema ndugu zake ndio wanamfelisha. Yeye anavyosema.
Wasanii wenzake ndio wanamfelisha. Lakini mara kwanza kuna mganga tulimpeleka akamweka sawa.
Ni wenzake.
Wasanii wenzao wanamfelisha, anataka baada ya chini tu.
Kwa hiyo ina maana ni wivu wa maendeleo kwamba labda mtu ameona na kipaji ndipo wanamfanyia labda matatizo kama hayo, wanamloga kwamba awe kichaa.
Mimi nasema ni wivu kwa sababu huyu anawika kishenzi. Nikasema ni wivu. Wivu.
Jina nani ambalo anatumia kwenye sanaa?
Yeye ni jina Mtupoli au Tozi wa Mbagala.
Mtupoli. Tozi Mbagala. Jitu Msitu, sijui Mtupoli.
Hilo hilo.
Kama unavyomuona pale ndugu yetu hapo Jitu la Msitu, Mtupoli au Tozi la Mbagala, huyu hapa. Na hapa ni maeneo ya Mbagala. Haelewi somo pale, haelewi kitu chochote. Na mashuhuda kama hawa watu wawili watatu ambao wamejitokeza wameelezea kwamba situation mzima kwamba hii sio mara ya kwanza kumuona maeneo kama haya, na sisi tumepewa hii update kwamba tuje, na kweli tumekuja tunajionea hapa, na tukasema lazima tumchukue tuone jinsi gani wanapomchukua kutoka hapa sehemu moja na kumpeleka nyumbani, au labda watampeleka labda mazingira gani, tutajua hapa vitu vyote hapa. Sasa hao ni baadhi tu ya ndugu. Sasa sijajua kama kuna, ni majirani na watu tu ambao wanamfahamu. Sasa sijajua. Ombi gani? Njoo kaka.
Bwana, kuna sehemu huyu tukimpelekaga huwa anakuwa uko fresh sana yani. Ina maana hapa itabidi tufanye mpango. Vijana wenzangu kama watakuwa na nguvu kama mimi tumchukue huyu, kuna sehemu tunampelekaga. Kuna mganga wetu mmoja hapo, fundi mkubwa sana.
Ndio anaponaga huyo jamaa. Ndio maana naomba ni vijana wenzangu kama tunawezekana tumchukue huyu tumpeleke sehemu pale. Kwa sababu yani hali inamkutaga mpaka sisi tunamuonea huruma. Sababu tunamheshimu brother mkubwa, msanii mkubwa mtaani kwetu, katuhakikisha mpaka Mbagala anajulikana Mbagala hii kwa sababu ya huyu. Huyu tozo wa Mbagala sasa hivi ana jina kubwa, anaitwa Jitu Msitu au Mtupoli. Ila kuna sehemu Vingunguti kuna mganga mmoja ambaye ndo mganga mkubwa sana, tukimpelekaga huyu ndo anaponaga.
Sasa kama mnampelekaga kwa mganga, mshampeleka kwenye nyumba za maombi labda?
Kwa kuliko hatujui kwenda. Sababu tunamuona pale sema ni soma maombi. Yale sio maombi. Sababu tunaishi naye, tunakaa naye brother
Kwa hiyo mnamtoa Mbagala mpaka Vingunguti.
Mimi nitatoa kwa hela yangu mimi mfukoni mwangu. Natoa usafiri mimi namchukua huyu tunaondoka naye. Sababu yuko vipi? Huyu jamaa sisi ndo katufanya Mbagala julikane. Bila kuna fundi yuko Vingunguti, fundi mkubwa sana. Ambaye nishampeleka mara ya kwanza mimi, afu akawa fresh.
Aha, ina maana sasa tunataka tufahamu huyo mganga wenu ambao mnampeleka huko anakuwa fresh, lakini sasa kwa nini anarudi tena kwenye ule ule uchizi?
Yaani kwa vipi?
Sababu mnasema sio mara ya kwanza.
Huyu kuna kitu nikimwambiaga bwana, kazingatia mazingira pale blaza, kuna sehemu tumkupeleka, kuna kinga upewe, anadharau, akipata hela tu anajisahau. Ila kwa trip hii tutampanga vizuri, mwenyewe ataelewa. Sababu hii dharau. Huyu mtu mkubwa kwetu sisi hapa, maana katuwakilisha Mbagala nzima hii. Katupa jina, afu leo hii inakuwa hivi, inakuwa hali kama ile, sio hatupendi. Yeye akipata hela anawaza tu mazingira yake anavyojua yeye, wanawake hivi na hivi.
Na sasa huyu kwenye maisha yake mnasema ndugu anaye labda anaishi peke yake,
Ndugu anaye, ana dada yake, ana mdogo wake bodaboda akamnunulia pikipiki mwenyewe, ana pikipiki tatu. Akamnunulia mdogo wake. Na dada yake anafanya kazi nani hoteli moja ni nini? Kemplis hapa, posta hapa.
mke hana.
Mke anayesema mke wake katengana naye sababu ya bwana, akirudi katika hali yake tu mtu wa starehe. Yani wa shughuli zake akipata hela tu. Na hela sio kama anakosa, anapata kweli hela. Sema yeye mtu wa starehe. Unajua? Mke wake kachoka mazingira yake. Mke wake anakaa Kigogo, Vingunguti kule, Kigogo.
Maana ndio tunaweza tukamkuta huko huko pia Vingunguti.
Tunamkuta anaitwa Mama Nasri. Huyu anaitwa Baba Nasri, ana mtoto wa kiume mkubwa tu.
Ndio. Sawa sawa. Haya jamani, na hali ya hewa kama hivi mji wetu sasa hivi kuna kama mvua hivi, lakini ndugu yetu ni huyu hapo. Watoto jinsi wanapomshangaa situation kama hiyo. Sasa hatujajua itakuwa vipi hii hali yote, jinsi itavyokuwa, kwamba tutawezaje jinsi ya kumshika hivi. Kwenye kumshika jamani, kuna kuwaga na changamoto, anakuaga na vurugu labda,
Changamoto ana. Changamoto ana.
anaga changamoto.
Changamoto ana. Changamoto ana kabisa.
Ah, mwenyewe mnafurahia kabisa hii situation hii.
Hamna. Hamna.
Ah. Haya bwana. Sasa sijui itakuwaje. Ngoja.
Wa. Ah, twendeni huku, twendeni huku. Twendeni huku.
Msifanye hivyo kule, anaenda mwenyewe.
Mdogo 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 mdogo, pole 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 pole, ndio mwendo.
Ah, ondokeni wote. Beba ile begi, shika la wewe. Jifunge. Twende nalo huko.
Acha mapepe, acha mapepe
Pia tunakupeleka nyumbani. Pole sana bwana.
acha mapepe bwana, acha mapepe, acha mapepe.
Pole sana.
Wewe wampigano wewe, tozi, acha ubwege huo, kausha, kausha,
Twende huko. Kameramani.
kausha tena, kausha.
Mwewa.
Mbona biashara gani mbona hivyo rafiki yangu?
Acha
Au kuna timu zako na kuroga
Kamateni polepole jamani, Kamateni polepole, huyu anaenda, huyu ndugu yetu hatuwezi kumwacha.
au kuna mtu anakuroga mzio.
ya.
Mtondoke.
Bwana, mshikeni vizuri, mnywele mtazima hivyo
Chizi rafiki yangu unaanza nini sasa?
Gani? Maisha gani haya?
Maisha gani?
Vipi mwanetu?
Msanii mkubwa rafiki yangu.
Vipi babu?
Angalia wewe.
Wewe nisaidie mshike.
Anaumwa.
Mgonjwa wewe, mgonjwa wewe.
Mgueni. Ajaji mguo.
Toa yote. Chochea umweu hapa. Sasa vurugu hapa.
Mbebe mshike.
Tuchanganye. Kichwa chetu cha original tena unakuwa yaani watu wabaya.
Sasa tumemtoa kwenye jarara, kwenye sehemu ambayo ya matakataka, tumeweka sehemu kidogo yenye usalama, si ndio hivyo?
Ndio nyumbani. Hapa sisi hapa ndo nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani.
Na maana hapa tunafanya mpango.
Angalia hivi kidogo.
Tunafanya mpango hapa. Tuchukue gari tumpeleke sehemu ambapo tunapoenda kwa fundi wetu
Na gari kutoka Mbagala mpaka hapo Vingunguti ni shilingi ngapi?
kama 35,000 hivi.
35. Na umesema unajitolea mwenyewe.
Kwa sababu natoa mimi kwa mkono wangu mwenyewe mfukoni mwangu. Sababu blaza mimi waga mimi mwenyewe mtu wa vitu kama yeye, waga na kuaga naye sehemu kibao.
Saidie ndugu yetu. Nayumba bila sababu gani?
Huwa nafanya style naye kibao. Na mazoezi mimi kumuona yuko hivi, afu mimi nikalizika.
Binadamu.
Unajua? Roho mimi inaniuma. Sababu blaza yangu, umeona? Nishaishi naye Vingunguti kwa mzee Bomoka kule kwa bibi yake na babu yake. Na sasa hivi kama Mbagala mwenyewe niko Mbagala nimejenga huku. Sema kuna fundi wake ambaye tukimpelekaga Vingunguti huwa anatusaidiaga, anakaa sawa sasa. Kwa sababu tushafika
Ndugu yake hapo nyumbani.
hapa ndugu yake sasa nyumbani mpaka nimpigie simu kwa sababu hapa hayupo, yupo kazini. Ndugu yake anafanya kazi hotelini. Ina maana sisi hapa majirani zake ndo kama ndo dada yake tusemeni.
Ambaye ndio huyo dada yake umesema.
Semeni Bomoka. Sababu huyo hapa anaitwa Ibrahim Hamisi Bomoka. Kwa sababu namjua vizuri sana, najua mpaka familia yake. Yeye ndo kanifanya mpaka mimi.
Wangapi ambao tutaongozana mpaka huko kwa sehemu hapo?
Tuongozana itabidi tuwe kama wanaume kama wanne. Sababu siwezi kumshika peke yangu mimi. Hapo na ndugu yangu bwana Chamia, Kamshange, huyu Kimongomongo na ndugu yangu hapo Chuga. Itabidi tuondoke wote. Huyu mwanamke hawezi kwenda, itabidi tumwache.
Huyu mtu wa Chuga.
Mimi mzaliwa wa Chuga hapa.
Hata sauti kweli yenyewe.
Huyu kama rafiki yangu huyu. Nisema nasikitika sana, ndio maana umeona nimepoa muda wote hapa. Namsikitikia ndugu yangu hapa. Sema da.
Kwani huwa ni mtu wa vurugu au anatulia tu?
Yaani watu wa sehemu zake peke yake, majalalani kule hana vurugu. Ila tukimfuata kama ndugu zake kama hivi, tukimchukua tumpeleke sehemu salama.
Mikiki.
Yaani mikiki, hueleweki na hataki kusikia kitu yani. Ndio maana sisi hatupendi tabia hii, hatutaki yani.
Kibao. Na watoto wanamkubali sana inaonekana huyo mkaka.
Maana wewe kipenzi cha watu, kipenzi cha watu. Hakuna mtu ambaye hamjui. Ila kuna watu wadogo wadogo wanamuogopa kwa sababu filamu zake za kuti kama anatisha tisha, wanamuogopa lakini wanampenda vibaya. Labda vitu vingine sasa kiongea sana, labda ongea na bla zangu pale, anaweza kupa maelezo bwana jinsi tunavyoishi naye.
Huyo mkaka.
Chamia hapa.
Kwaje kaka?
Bwana safi kwema.
Safi.
Safi kabisa bwana.
Vipi hali ya ndugu yenu?
Da, hii hali bwana nasikitisha sana kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili kumtokea hii hali. Uwaga kuna sehemu anapelekwaga huko sijui Vingunguti kwa mtaalamu. Uwaga anamsaidiaga anakuja anakuwa vizuri kabisa. Lakini sasa kishaanza kushika hela, pesa nini, magari na wasanii wenzake. Hana malizi wiki mwezi anarudi katika hali kama hii hapa. Kwa hiyo mimi inanishangaza sana kwa sababu yake kinamtokea kitu kama hichi. Ndugu yetu tunaishi naye vizuri tu, lakini hali inomkuta kama hii.
Sasa mimi nakuuliza. Wewe kama blaza, imani yako iko vipi?
Imani yangu kwa sababu wanachosema wenyewe ndugu zako washampeleka hadi kwenye majumba ya makanisa, sijui majumba ya makanisa, sijui wachungaji wamemwombea sana, lakini hali yake inakuwa hivi sawa. Lakini kuna sehemu ambayo wanaendaga huko Vingunguti huko, sijui kwa mtaalamu wake, huwa gari inakuwa safi kabisa. Lakini katika majumba makanisa nini wachungaji wanamuombea, lakini hali yake inakuwa bado. Kwa hiyo wenyewe wanajua kabisa sehemu wanampeleka.
Ndugu yake anaitwa jina gani huyu? Ngoja kuna mtu nimempigia simu muulize hapa, subiri.
Jina?
Subiri muulize.
Bwana. Kwa ndo kama hivyo. Wao ndo umekaa hapa hali.
Inamsumbua sana ndugu yetu. Sijui tatizo nini ambalo linamkuta kama hivi.
Haya bwana, basi labda tutajaribu huko kwa sababu kila mtu ana imani yake.
Kuna sehemu fulani ambayo Vingunguti tungendaga huko Vingunguti Mikoroshini, fundi wake mmoja anaitwa Darueshi.
Tujaribu huko.
Ndio mganga mkubwa sana anamsaidia ujamaa huyo.
Na hisi nishai kwenda huko mara moja sio mara mbili.
Yaani hata kama unapata tatizo lolote kwenda kwa Darueshi hapo. Yaani mambo yote yanaisha. Ndio tunapompelekaga.
Haya bwana. Sawa, basi tutafanya jitihada. Jamani, wachache ambao wamechaguliwa kwenda, blaza hapa amejitolea 35,000 anatoa nauli mpaka huko.
Tunatembea na Yesu.
Si ndio hivyo?
Tukaokoke. Tunatembea na Yesu tukaokoke. Mwanetu akapone, mwanetu apone. Sababu hizo
Huko tena kunatembea kwa Yesu tena.
kwa Yesu ama hii tunaongelea tu kauli mbiu, lakini yote tunasaidiana kote kote.
Tunaenda kwa Darueshi.
Ukishindwa huku unakwenda huku, ukishindwa huku unakwenda huku, ili mradi mwanetu afanyaje? Atobo. Ili mradi mwanetu afanyaje? Atobo, awe mzima.
Wewe unamaanisha tuende kwanza kwa Yesu au kwa Darueshi?
Au kwa Darweshi.
Kwa Darweshi tukagusa tukaenda, lakini tukizidiwa sana naenda kwa Mungu Baba, alhamdulillah, mwanetu aponeje.
Kwa mganga.
Kwani maombi yanahusika?
Ila mganga wake mkubwa.
Si Mwamposa yupo au yupo? Sasa je,
Huko mshai kwendaga?
Tukishindwa kwa
tukishindwa kwa Darweshi nampeleka kwa mwanetu sana tu, lakini lazima kwanza atie maguu kwa Darweshi.
Ila kila ndugu yetu anaponaga.
Kwa Darweshi.
Jamani, hali ya hewa hii mvua sasa tunashindwa jinsi ya kunania hapa. Tufanye tu mpango tuende kwenye usafiri basi.
Chukua gari. Ngoja kwanza.
Ngoja mimi nikachukue gari.
Kachukue gari, kachukue gari.
Basi hicho ndo kinachofuata sasa hivi.